Vipi?
Poa, mambo vipi?
Ah, mambo bam bam. Piga kwanza. Napiga kabisa na kifua kama lile picha lile naitwa King Kong. Kwanza niliwaambia wa mashabiki wa Yanga leo wamenifurahisha, wamekuja kwa wingi. Ninatakiwa tuje kwa wingi hivi hivi, kwamba mwaka huu tunataka tujitofautisha kati ya binadamu na wanyama, tunataka tujitofautisha kati ya binadamu na simbilisi, tunataka tujae mpaka kwenda kunyakua ndoo kwamba Yanga bingwa bingwa bingwa, hakuna mfano ndugu yangu. Kwa sababu sasa hivi ndugu yangu ni mwendo wa kuenjoy tu, kwa sababu sasa hivi tunaona watu wengine wakishachungulia wakiona wanakufa tatu, tunaona la mbele, mwisho wa siku wanasingizia mafua. Lakini daktari mmoja mimi nilikwenda kumuuliza Muhimbili, nikasema hivi ni kwa nini yule alikimbia? Alisema kwa pila mlompigia ile tarehe 11 lile pila ndugu yangu, unajua siku zote simbilisi ukimkimbiza sana pua yake ndogo, kwa hiyo lazima ugue mafua. Kwa hiyo yule hakukimbia kwamba labda anaumwa mafua, kwamba yule amekimbia kwamba anaogopa kipigo, maana tulimgaragaza siku hiyo hapa mpaka tumemwacha hapa na anashangilia na sukuma gari kwa kutoka sare. Sasa watu wakamwambia umetoka sare na wananchi, bwana utaugua mafua. Na kweli ndugu yangu, mwisho siku kaenda kaugua mafua. Sasa na aka bwana mdogo kanyewe kalitaka kaja hapa kaniuzie nyanya salu mbovu mimi. Mimi nikamwambia bwana mdogo, mimi si mtu wa kununua nyanya salu. Nyanya salu katafute wengine huku, subiri nikuonyeshe kazi. Kamekuja na kijinga wa moto kwenye mzinga wa nyuki. Nikamwambia bwana mdogo, unapiga mzinga wa nyuki mawe, andaa mbio. Mwisho wa siku kaonekana kiwete, nyuki akatimka kwenye mzinga. Baba, wameng'atwa, wameng'atwa, unaambiwa maumivu kila mahali ndugu yangu. Yani mpira wa sasa hivi, yani sasa hivi sielewi sasa hivi si waniletee nani, labda waniletee kidogo, maana hata wakileta Manchester lazima afe, wakileta Arsenal lazima afe, labda wamejitahidi, labda waniletee malaika nicheze naye, labda kwa sababu ndio kwa namuogopa, anaweza akanipeleka jehanamu kidogo, anaweza katoka sare. Lakini kwa si biashara sijui F piga kabisa ndugu zangu. Baba, mimi nimekwambia mipira ninayopiga mimi, yani magolikipa wakijaribu kudaka, unaona pira lilopiga sasa nani linalopiga Fiston Mayele linapatikana Old Trafford, Marekani, Ulaya, sio Tanzania. Unaona bana, maana golikipa yule jinsi alivyokuwa na ushangala mpira, maana imepigwa ile tiki taka zile, yani inaitwa kwa kizungu inaitwa blockbuster. Unaona bana, yani akisema nikidaka maini, bandama, figo, mapupu, nitakufa brother, chukueni goli. Baada ya hapo wakaanza kucheza lafu zilizokuwa na msingi umegeuka mieleka kina John Cena, tukaambia hizo mieleka sasa tucheze, subiri tuwaonyeshe ndugu yangu, kapigiwa pira baba, zilikuwa zinapigwa na yule Bangala, zinaitwa ule mpira ulikuwa unapigwa kama mwendo wa chopa. Sasa ulikuwa unakutana na Bangala kwa alikuwa anapiga zile zinaitwa Mwalimu Kashasha, namkumbuka pale. Sasa angekuwa anaulizwa hivi Bangala ile alivyozuia ule mpira uliopigwa ndefu unaitwaje? Ah blaza, ile inaitwa one black, inaitwaje ile? Blockbuster. Ndani zilikuwa zinapigwa blockbuster, biashara na hamna mimi. Kwa hiyo mtuma kwamba aje atoe sare na mimi, akamwambia wananchi wale wanataka ubingwa mwaka wana utani ndugu yangu. Kwa hiyo sasa hivi wale mabwana wanataka ubingwa. Kwanza sasa tuulize habari ya ubingwa ya kushinda shinda. Niulize hivi na mnaonaje TFF hawagee kombe lenu kabisa? Maana sasa hivi mpinzani, maana kaja bwana Jela kafa, amekuja nani kafa, huyo Simbilisi hapa katoka sala, ametoka hapa anachechemea mpaka kapata mafua. Sasa ndugu yangu niletee malaika tu ndugu yangu sasa hivi.
Mzee wangu, kwa hiyo mzee wangu.
Nasema hivi.
Mzee wa Mikito Nunu.